Habari za usiku wa leo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Hii ni Azam News. Naitwa Baruan Muhuza.
Mimi ni Fatma Almas Nyangasa na kwa upande wa lugha ya alama tutakuwa naye Claudia Mwakatobe.
Hapo baadaye tutakuwa na mchambuzi wa masuala ya siasa kuangazia mambo ya uchaguzi kama unavyofahamu tena.
Karibu na tuanze na muktasari wa habari.
Mbivu na mbichi kwa wagombea wa ubunge CCM hadharani, baadhi ya wakongwe wainguliwa, sura mpya zaingia.
Wanaruhusiwa kugombea isipokuwa hawatakiwi kugombea wakiwa watumishi.
TUCTA yasema ruksa watumishi wa umma kutia nia, lakini wazingatie waraka wa kazi.
Usipokee mtu yeyote kutoka Msumbiji mgeni, hata kama ndugu yako, bila kumtolea taarifa kwenye maeneo husika.
Wilaya ya Tandahimba Mtwara yatoa mwongozo kwa wageni kutoka Msumbiji.
Na nchi wanachama wa ECOWAS kufunga mipaka ya nchi na nchi ya Mali baada ya mapinduzi.
Unaweza pia kutupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Hatimaye Chama cha Mapinduzi CCM kimekata mzizi wa fitna kwa kuanika hadharani majina ya wagombea ubunge wake kwenye majimbo 264 na wale wanaosaka nafasi za viti maalum yaliyopitishwa na kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa NEC. Orodha hiyo ya majina imekuwa na mseto, kwani kuna wakongwe waliowekwa kando, huku baadhi ya wanasiasa waliotoka upinzani na wenyewe wakipewa nafasi licha ya kutoongoza kwenye kura za maoni. Lakini majina maarufu kadhaa nayo yakienguliwa, kama anavyoeleza hapa Joyce Mwakalinga.
Kikao cha NEC kikiwa na wajumbe 113 tofauti na idadi yao ya kawaida ya 167 kutokana na baadhi yao kuomba ridhaa ya kuteuliwa na chama kuwa wabunge. Wajumbe hawa wana ajenda moja iliyo mbele yao ya kufanya uteuzi wa wagombea ubunge wa CCM iliyoletwa baada ya kazi ya siku mbili ya kikao cha kamati ya maadili na usalama na kamati kuu. Na hapa mwenyekiti Dr. John Magufuli anakiri kazi kubwa wameifanya.
Na majina ya wagombea yalijadiliwa kwenye vikao katika ngazi ya kamati ya usalama na maadili na kisha kamati kuu kwa ajili ya uchambuzi wa kina. Napenda niwahakikishie kuwa uchambuzi ulikuwa wa kina kweli kweli. Tulitumia taarifa nyingi ambazo tulizipata kutoka vyanzo mbalimbali. Na mimi nataka kuwathibitishia wajumbe, nimesoma majina yote 10,367. Na ndiyo maana uchambuzi wa kila mmoja wa kina tunao hapa, na mabegi mengine yako huku nyuma. Hebu yainue hayo mabegi mengine. Haya hapa pamoja na mengine, lingine liko pale, kwa yule atakayetaka ufafanuzi wa mtu yoyote ambaye anataka apewe ufafanuzi wa kina. Lakini Central Committee tulikaa na kujadili vizuri sana, na ndio maana tumetumia siku mbili ili kurahisisha kazi ambayo ninyi mtaifanya leo.
Matumbo ya wengi yaliendelea kuwa na joto wakisubiri kazi ya uteuzi inayofanywa na kikao cha NEC ambacho kufika majira ya saa 7 kilimaliza kazi yake, na ndipo katibu wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole akajitokeza na kutaja kilichozingatiwa kwenye uteuzi.
Tumetizama wana CCM Wanaojitoa kwa chama chetu, wana CCM wanaojitoa kwa chama chetu. Lakini pia tumetizama chama chetu kikubwa, kina watu wengi, kina watu wa makundi mbalimbali, wote utawapata kwenye chama chetu. Tumetafuta yule ambaye atatuleta pamoja.
Kisha akaanza kutaja orodha ya waliopitishwa kwenda kugombea kwenye majimbo, ambapo majina mapya tena ya watu wanaojihusisha na sanaa ya muziki nayo yakasikika.
Muheza, ndugu Hamisi Mwinjuma, huyu naye ningependa nimsemee, almaarufu Mwana FA, mwanamuziki huyu wa kizazi kipya, msomi kweli kweli. Tumeona timu yetu ichanganye ili kwa kweli wasipate pa kutokea.
Sura kadhaa zilizozoeleka zimeenguliwa, akiwamo Dr. Harrison Mwakyembe, Peter Serukamba, Andrew Chenge, Dr. Charles Tizeba, Balozi Adadi Rajabu pamoja na Kangi Lugola, ukitaja kwa uchache. Vikao hivi vya CCM vimewapa nafasi watu kadhaa ambao hawakuongoza kwenye kura za maoni, akiwamo Askofu Josephat Gwajima, David Silinde, Patrobas Katambi, Abdalla Chaurembo na Dorothy Kilave. Majina kadhaa yameshindwa kupenya kwenye kinyang'anyiro hicho cha kwenda kusaka ubunge na ule ubunge wa viti maalum, wakiwamo Paul Makonda, Dr. Mary Mwanjelwa, Amos Makalla na Steven Masele wakiwakilisha wengine. Baada ya kutajwa kwa orodha hiyo, tumezungumza na baadhi ya wajumbe wa NEC kupata hisia zao baada ya kazi hiyo kukamilika.
Basi katika zile prosesi zetu za kuwachakata katika ngazi mbalimbali zimekwenda vizuri na hatimaye leo tumepata wagombea ambao wataenda kupeperusha Chama cha Mapinduzi.
Niwaambie tu kwamba wale wote ambao wamechujwa mpaka leo wanateuliwa si kwamba ni wabaya. Hapana, ni desturi ya Chama cha Mapinduzi.
Ndugu Magufuli ana mtoto wa dadake amegombea, lakini amemwona kwamba anafaa kuendelea kuwa mtoto wa dada, lakini hafai kuwa kiongozi, akaamua kumwacha, hana sifa.
Hatimaye mbivu na mbichi zimejulikana baada ya majina ya wagombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi kuwekwa hadharani. Ni mchakato uliochukua takribani mwezi mzima, na kukamilika kwa mchakato huu kuna wafanya wagombea hao kukaa mguu sawa na kuingia rasmi katika mchaka mchaka wa kuelekea uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu.
Na sasa hebu tuangazie baadhi ya majina yaliyopitishwa na halmashauri kuu ya CCM ambayo ni kwa mara ya kwanza kugombea ubunge majimboni au ni ya watu maarufu. Tuangazie halafu tuendelee kuona hali ya mambo vile ilivyokuwa. Na kwa kuanzia tu ni mkoani Arusha, jimbo la Arusha mjini, Mrisho Gambo alikuwa mkuu wa mkoa huyu wa mkoa huo kwa wakati fulani na akaondoshwa hivi karibuni tu, lakini amepata namna na aliongoza Mchungaji Josephat Gwajima hapa Dar es Salaam, jimbo la Kawe. Hakuwa nafasi ya kwanza, lakini ndiye ambaye ameteuliwa kuwakilisha jimbo hilo kwa Chama cha Mapinduzi. David Kihenzile Mufindi Kusini. Charles Kimei huyu amekuwa mtaalamu wa masuala ya fedha, amekuwa mkuu wa benki ya CRDB hapa nchini. Yeye atawakilisha CCM katika jimbo la Vunjo na hakuwa wa kwanza, pia alishika nafasi ya pili katika kinyang'anyiro cha kura za maoni. Dr. Faustin Ndugulile Dar es Salaam hapa Kigamboni, huyu ndio yule ambaye alichuana na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, lakini yeye aliongoza na ameendelea kushika nafasi hiyo. Meya wa zamani wa kumradhi, mkurugenzi wa jiji la Dodoma ambaye ameondoshwa hivi jana tu, nafasi yake imechukuliwa, lakini sasa yeye amepewa tiketi ya CCM kusimamia jimbo la Mlimba huko Morogoro, na huyu ni Godwin Kunambi. Jessica Msamba Tavangu amekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa na sasa amepata tiketi hiyo ya kuwakilisha Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Iringa mjini. Eric Shigongo, huyu ni mfanya biashara, mtu amekuwa ni mfasihi huyu, anatengeneza vitabu vya masimulizi. Yeye katika jimbo la Buchosa huko mkoani Mwanza, wilaya ya Sengerema, katika jimbo hilo akiwa amemshinda waziri wa zamani wa kilimo Charles Tizeba. Ummy Mwalimu Tanga mjini. Hamis Mwinjuma, huyu ni mwanamuziki maarufu hapa nchini na Afrika Mashariki kote, maarufu zaidi kwa jina la Mwana FA huko Muheza Tanga. Charles Kajege jimbo la Mwibara amemshinda Waziri wa zamani wa mambo ya ndani. Abbas Tarimba hapa Dar es Salaam Kinondoni, naye baada ya kujaribu mara kadha sasa amewahi kuwa diwani wa Kinondoni pia, huyu sasa amechukua tiketi ya CCM kwenye jimbo hilo. Jerry Silaa, naibu meya, huyu amekuwa meya wa manispaa ya Ilala na sasa amekwenda kuchukua tiketi ya jimbo la Ukonga hapa Dar es Salaam pia. Mohamed Moni kule Chemba mkoani Dodoma, huyo atashika tiketi ya CCM. Lakini Hamis Shaban Tale Tale maarufu zaidi kwa jina la Babu Tale, huyu ni miongoni mwa wasanii katika jimbo la huko Morogoro pia. Profesa Joyce Ndalichako kule mkoani Kigoma, jimbo la Kasulu mjini. Profesa Palamagamba Kabudi, huyu ni waziri wa mambo ya nje, Ndalichako ni waziri wa elimu, yeye huyu amekwenda Kilosa Kabudi. Ali Jumbe, jimbo la Kyela huko mkoani Mbeya. Philip Mpango, dokta huyu yeye ni kule mkoani Kigoma, jimbo la Manyovu, mradhi hiyo ni Buhigwe, na Florent Kyombo wa Nkenge, ambao hawa wao ni wale majina maarufu, lakini pia ni watu wapya kabisa katika nafasi hizo za ubunge katika kuwakilisha majimbo hayo ya CCM. Baadhi ya majina maarufu ambao hawakupitishwa sasa: Dr. Harrison Mwakyembe, waziri wa habari pamoja na michezo na sanaa utamaduni. Angela Kairuki, huyu ni waziri wa uwekezaji Same Magharibi huko mkoani Kilimanjaro. Kangi Lugola, huyu ni Mwibara mkoa wa Mara. Omar Mgumba, naibu waziri wa kilimo kule Morogoro Kusini. Hali kadhalika Stephen Masele, huyu amekuwa mtu maarufu barani Afrika akiwa naibu wa rais wa bunge la Afrika jimbo la pale Shinyanga mjini. Paul Makonda aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mtu maarufu zaidi huyu ambaye ameshindwa katika jimbo la Kigamboni Dar es Salaam. Juma Nkamia, mwanahabari maarufu jimbo la Chemba huko mkoani Dodoma. Dr. Charles Tizeba Buchosa kule wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza. Dr. Mary Nagu Hanang kule Manyara na Adadi Rajabu Muheza pale mkoani Tanga. Wote hao wameshindwa kupenya. Peter Serukamba kule mkoani Kigoma, jimbo la Kigoma Kaskazini. Amos Makalla Mvomero Morogoro. Andrew Chenge, huyu amekuwa mwenyekiti wa bunge kwa nyakati kadha, lakini amekuwa waziri katika serikali tangu awamu ya tatu, awamu ya nne. Na Deodatus Kamala amekuwa waziri katika serikali ya awamu ya nne jimbo la Nkenge. Hali kadhalika Vicky Kamata Kibamba hapa Dar es Salaam, huyu amekuwa mbunge wa viti maalum. Na Profesa Athumani Kapuya kule Kaliua Urambo mkoani Tabora amekuwa waziri huyu wa nyakati kadha, lakini ameanguka mara hii, amekosa tiketi. Amina Molel, mwanahabari mwingine huyu viti maalum kutoka mkoa wa Arusha, pia amekosa nafasi hiyo, alikuwa mbunge, amepoteza nafasi hiyo pia. Mary Mwanjelwa, naibu waziri wa utawala bora, huyu pia ameanguka, yeye ni viti maalum kule mkoa wa Mbeya. Stephen Wasira Bunda mjini, yeye amepoteza nafasi hiyo na aliishaipoteza tangu mapema kabla ya hapo, bunge hili la 11 hakuwemo. Charles Kitwanga huyu wa Misungwi amepoteza nafasi yake ambayo amekuwa akishikilia kwa misimu tangu mwaka 2005 akiitwa Mawe Matatu. Pauline Gekul huyu wa Babati mjini ametoka huyu kwenye vyama vingine. Hawa ni miongoni mwa wale wapinzani waliohamia Chama cha Mapinduzi CCM na kuingia tena kwenye mchakato na wamepitishwa. Pauline Gekul Babati mjini kule Manyara. David Silinde huyu ni wa kule Tunduma mkoani Songwe. Cecil Mwambe Ndanda mkoani Mtwara. Patrobas Katambi pale Shinyanga mjini, huyu Zuber Kochauka Liwale. Katani Katani Tandahimba kule Mtwara na Mwita Waitara Tarime vijijini. Kwa taarifa tu ni kwamba waliohamia CCM karibu wote, hakuna aliyeongoza kwenye kura za maoni ukimwacha Waitara peke yake ambaye aliongoza, lakini wengine wote ni wale walioshika nafasi za pili, za tatu, za nne mpaka sita, saba, lakini chama kimeona busara ya kuwarejesha pale. Sasa nimlete mgeni hapa ili tuweze kujadili kidogo huu mchakato mzima, na mgeni wangu ni Abubakar Abdul Karim Atiki ambaye yuko hapa. Karibu.
Asante, asante. Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu, simame hapo ili tuweze kurudi nyuma kidogo tu, si mbaya sana.
Asante. Yeah, asante.
Atiki, umefuatilia mchakato mzima tangu mwanzo, kura za maoni mpaka leo, vikao vimekwenda kadha kutoka ngazi ya wilaya, mkoa, taifa, kwenye secretariat, kamati kuu, kamati ya usalama na maadili, hatimaye halmashauri kuu imehitimisha na kuanua Matanga leo hii watu walikuwa na roho na wadunda kweli kweli. Unaotazama vipi mchakato wa Chama cha Mapinduzi katika kupata viongozi wake wanakwenda kuingia kuwakilisha kwenye bunge?
Safari hii ni ya kupigiwa mfano kweli kweli, kwa sababu ni tofauti na nyakati zilizopita, na utaona kwamba si mimi tu kama mchambuzi ambaye huwa nafuatilia mambo haya, lakini pia hata wananchi wa kawaida, wapiga kura na hata wale ambao sio wapiga kura, kwa sababu ile dhana kwamba ukishateuliwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo husika, basi si chini ya 80% zinakuwa ziko upande wako za kuweza kushinda. Na safari hii zimeongezeka kwa sababu ya kazi nzuri ambayo alikuwa amefanya mwenyekiti ambaye ni rais wa nchi yetu katika kuwajibika na kufanya mambo ya maendeleo. Kwa hiyo watu wakawa wamejitokeza ni wengi. Haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu kwamba mfano jimbo la Kibamba takriban wagombea 200, nafasi ni moja tu.
Sawa. Ukiangalia kuna wagombea ambao wamekuwa ni maarufu sana lakini wameanguka, wakiwemo mawaziri kadhaa wakiongozwa na Dr. Harrison Mwakyembe, Angela Kairuki, Dr. Mary Mwanjelwa wameshindwa kupenya katika mchakato huu. Ishara yake nini?
Chama cha Mapinduzi kama kilivyo jina lake, kwa hiyo ni mabadiliko na utaona kwamba chenyewe Chama cha Mapinduzi ni katika vyama vyote vilivyokuwepo ndani ya nchi yetu ndio chama pekee ambacho kinaweza kupata maoni ya watu from the grassroots, yani kutoka chini kabisa, kwa sababu kuna wajumbe wa shina, yani ni chama ambacho kwa hiyo hata zile information wanazozipata wakati mwingine unaweza ukaona mtu labda amelalamikiwa, lakini kwa mfano kama Silinde amepewa, kwa sababu chama chenyewe kina macho madhubuti kabisa ya kuona mpaka chini. Na kura za maoni sio kama ndio kura zinazompeleka mtu kupata tiketi. Chama kina taratibu zake, na halmashauri kuu ya National Executive Committee ndio yenye kauli ya mwisho.
Wewe huwezi kuwa na majibu kwa sababu hukushiriki vikao vya mchakato wa ndani vya kamati kuu wala halmashauri kuu, lakini kwa mtazamo wako kama mchambuzi, wengine wanaweza kujiuliza kulikoni wagombea wote ambao walitoka vyama vya upinzani wakaingia CCM na walianguka kwenye kura za maoni, hawakuwa wa kwanza, lakini wamerejeshwa wote, karibu wote, ukiacha wachache sana, akina Lijualikali na wengine. Hii maana yake nini?
Nilitegemea hivyo. Kuna swali liliulizwa, Bahati ilionyeshwa live, aliulizwa mwenyekiti, na hii ni maongozi ya mwenyekiti. Kiongozi lazima aonyeshe njia. Kwenye siasa wakati mwingine kuna makundi, lakini kundi kubwa ni kundi la watu. Kwa hiyo Rais Magufuli, mwenyekiti Magufuli aliwaambia wajumbe kwamba jamani, mbona huyu aliwashinda? Kwa hiyo yule ana watu na chama ndio kinachotizama na nani anaweza kukiletea ushindi bila ya kujali kama wale wajumbe. Maana wajumbe safari wamekuwa watu maarufu sana. Mpaka mjukuu wangu ananiuliza wajumbe nani baba? Naambia watishi wajumbe, usiogope. Maana mpaka watoto wanaweza kutishiwa wajumbe sasa.
Hawezi kuishi na wewe, unaweza kuwa ni mjumbe pia. Nakushukuru sana.
Asante sana, asante.
Asante. Na ni Abdul Karim Atiki, yeye ni mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kisiasa. Fatma.
Shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA limesema kila mtumishi wa umma ana haki ya kuwa na chama cha siasa na hata kugombea nafasi mbalimbali ikiwa ni pamoja na ile ya urais, ubunge na udiwani, lakini kwa kuzingatia vigezo na masharti yaliyowekwa kwa mujibu wa waraka wa utumishi wa umma wa mwaka 2015. Haya yamesemwa na kaimu katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania Saidi Wamba kwenye mahojiano maalum na mwandishi wetu Upendo Michael, ambaye alitaka kujua masuala mbalimbali hususan kwa wale watumishi wa umma waliojitokeza kutia nia ya kugombea nafasi hizo huku bado wakiwa waajiriwa na hatimaye kushindwa katika kinyang'anyiro hicho.
Wanaruhusiwa kugombea, isipokuwa hawatakiwi kugombea wakiwa watumishi. Hawatakiwi kugombea wakiwa na nafasi zao zile ambazo wanazo katika utumishi wa umma. Waziache zile nafasi katika utumishi wa umma ndio wagombee kule. Waraka ule wa watumishi wa umma wa mwaka 2015 umeeleza wazi wazi, ni waraka wa siku nyingi kidogo, na ambao nafikiri kila mgombea aliyetaka kugombea wakati huu alipaswa kusoma ule waraka, kwa sababu waraka ule umeeleza wazi kwamba Yeyote anayetaka kugombea aombe ruhusa ama achukue likizo isiyo na malipo kwa mwajiri wake ili aweze kupata nafasi ya kugombea ama ubunge ama nafasi nyingine yoyote katika uchaguzi kama huu.
Na ni wakati gani ambapo mtumishi wa umma anatakiwa kujiondoa kabisa kwenye utumishi wa umma endapo atakuwa tayari ameshajipambanua na kugombea nafasi hizo pia?
Ni pale tume itakapomteua kuwa mgombea rasmi wa chama hicho alichogombea. Tume ikishamteua katika nafasi hiyo, pale atabidi aache nafasi yake ya ajira katika utumishi wa umma na aende sasa kushika nafasi katika hiyo nafasi nyingine ambayo ameigombea.
Wale wote ambao walijihusisha, wale watumishi wa umma kujitokeza na kuwania nafasi na hatimaye wakakosa, kwanza walibidi wakatwe mshahara ule wa mwezi wa 7. Lakini pia kama wanataka kurudi kazini waandike barua ya maombi kama alivyo mtumishi mwingine mpya. Katika hili sheria inasemaje?
Na sheria na mitazamo mbalimbali. Mimi ninafikiri mtazamo wangu ni kwamba kwa wale ambao wamejitokeza kugombea lakini kwa bahati mbaya hawakupata, lakini kuna michakato ya namna mbili. Mchakato wa kwanza ni ule wa kwenye vyama. Mwingine anaweza kuwa ameishia kwenye chama chake, hakupata uteuzi katika chama chake. Sasa huyu ambaye hakupata uteuzi kwenye chama chake, mimi sioni sababu huyu arudi aombe kurudi kazini. Ameomba likizo bila malipo, kama ni ya mwezi mmoja, baada ya mwezi mmoja arudi tu, hawezi kuomba kazi tena kwa sababu hajaacha kazi. Alikuwa katika ajira, ameomba likizo na likizo yake imeisha, anarudi kazini. Huyu ambaye uteuzi wake umeishia kwenye chama. Lakini kuna huyu ambaye uteuzi wake umeishia kwenye tume. Sasa kwenye chama amepita na kwenye tume amepita. Sasa ukirudi kwenye waraka mkuu ule wa mwaka 2015 unasema huyu sasa ndio anayetakiwa kulipwa haki zake na kuacha kazi ili aende kutumikia kama amepata. Kama hakupata, huyu naye vile vile yuko katika kundi hilo la kuachishwa haki zake.
Serikali inasema hakuna uhaba.
Na bado angalia nasi katika Azam News. Mimi ni Fatma, mwenzangu ni Barwa na Claudia Mwakatobe yuko hapa kwa upande wa lugha ya alama. Wilaya ya Tandahimba mkoa wa Mtwara imetoa mwongozo wa kupokea wageni wanaoingia kutoka nchi jirani ya Msumbiji ambao wengi wao wanakimbia vurugu zinazoendelea nchini humo. Katika hotuba yake kwa wananchi wa mji mdogo wa Mahuta, mkuu wa wilaya hiyo Sebastian Wariomba amewataka wananchi wake kuhakikisha wanatoa taarifa ya mgeni yoyote kwa uongozi ili kusajiliwa katika madaftari ya wageni yaliyoanzishwa.
Tunapozungumzia habari ya usalama na amani na utulivu, lazima tuwe makini sana. Usipokee mtu yeyote kutoka Msumbiji mgeni, hata kama ndugu yako, bila kumtolea taarifa kwenye maeneo husika. Tumeanzisha madaftari ya kuandikisha wageni katika ngazi ya kijiji na kata. Mtendaji wa kitongoji hapa najua ni Mahuta mjini. Hongera sana meya na mkurugenzi wa Mahuta mjini. Mna madaftari hayo? Yapo? Watu wajiandikishe.
Naam, ni taarifa hiyo kutoka huko Mtwara. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na Umoja wa Ulaya kwa nyakati tofauti wamelaani vikali mapinduzi yaliyofanyika nchini Mali na kuwataka walioshiriki kwenye mapinduzi hayo ya kijeshi kuwaachia huru mara moja Rais Ibrahim Boubacar Keita na waziri wake mkuu na mawaziri wengine na kuanza majadiliano kwa pande husika. Wakati hayo yakiendelea, muungano wa upinzani nchini humo umeonyesha kupuuzia juhudi zilizofanywa na mataifa ya kanda hiyo kuzuia mabadiliko ya serikali yanayoongozwa na wanajeshi waliofanya mapinduzi, ukiahidi kuifanyia kazi pamoja na viongozi hao wa mapinduzi.
Siku moja baada ya wanajeshi waasi nchini Mali kumkamata na kumlazimu Rais Ibrahim Boubacar Keita wa nchi hiyo kujiuzulu kufuatia maandamano ya miezi kadhaa, jumuiya na mashirika mbalimbali duniani yamekuja na mitazamo tofauti kufuatia uamuzi huo.
Umoja wa Mataifa umesema wanachama wa Mali utasimamishwa hadi pale mfumo wa utawala wa kikatiba utakaporejeshwa nchini humo, huku katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akilaani mapinduzi hayo ya kijeshi nchini Mali. Na kwa upande wa Jumuiya ya Kiuchumi Afrika Magharibi ECOWAS imelaani mapinduzi hayo na kusema itafunga mipaka yote ya anga na nchi kavu ya Mali sambamba na kuwawekea vikwazo wale wote waliohusika na mapinduzi hayo. Viongozi wa jumuiya hiyo wanakutana leo kujadili mapinduzi ya kijeshi nchini Mali yaliyomuondoa madarakani Rais Ibrahim Boubacar Keita. Wakati huo huo, wanajeshi waliongoza mapinduzi nchini Mali yaliyopelekea kujiuzulu Rais Keita siku ya Jumatano wametoa ahadi ya kuitisha uchaguzi mkuu nchini humo. Makamanda hao wa jeshi ambao ni viongozi wa mapinduzi hayo wamesema kuwa kutakuwa na kipindi cha mpito ambacho kitakuwa ni muda uliokubalika kiakili, kisha baada ya hapo kutaitishwa uchaguzi mkuu. Mali imekuwa ikikabiliwa na machafuko ya kisiasa na maandamano kwa kipindi cha miezi miwili sasa. Maelfu ya wafuasi wa kambi ya upinzani wamekuwa wakifanya maandamano nchini humo na kushinikiza Rais Ibrahim Boubacar Keita na waziri wake mkuu Boubou Cissé wajiuzulu. Msukosuko wa kisiasa unajiri nchini Mali wakati kuna kikosi cha Umoja wa Mataifa cha kulinda amani nchini humo kinachojulikana kama MINUSMA. Aidha, kuna idadi kubwa ya wanajeshi wa Ufaransa nchini Mali ambao wanadai wako nchini humo kulinda udhibiti.
Serikali imesema chanjo zote 9 zinazokinga magonjwa 13 ya binadamu zinapatikana hapa nchini kwa sasa, licha ya kuwapo kwa uhaba wa baadhi ya chanjo katika kipindi cha miezi michache iliyopita. Akizungumza na Azam News, mkurugenzi wa kinga Wizara ya Afya Dr. Leonard Subi amesema chanjo za polio, surua na rubela ziliadimika kutokana na mlipuko wa COVID-19, lakini sasa hali ni shwari, tofauti na inayoelezwa katika mitandao ya kijamii.
Taarifa zimekuwa zikizagaa kwenye vyombo vya habari na hata mitandao ya kijamii zikidai kwamba nchi inakabiliwa na uhaba wa chanjo na kuzua maswali miongoni mwa wananchi. Taarifa hizo zinaistua serikali na kulazimika kutoa ufafanuzi, lengo likiwa ni kuwatoa hofu wananchi wanaohitaji chanjo hizo.
Tumeshawaelekeza Bohari ya Dawa MSD kwamba ifikapo mwishoni mwa wiki hii wahakikishe kwamba chanjo zote zimeshafika katika mikoa yote iliyosalia Tanzania bara. Lakini pamoja na hivyo, waganga wakuu wa mikoa na halmashauri wahakikishe kwamba chanjo hizo wanazipeleka kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya na wawajulishe wananchi kwamba chanjo zipo zinapatikana na hazina malipo ya aina yoyote.
Dr. Subi akatumia nafasi hii kutoa ufafanuzi ni kwa nini chanjo za surua, polio na rubela ziliadimika hapa nchini.
Tulikuwa na upungufu wa chanjo za aina mbili nchini kati ya 9 ambazo tumekuwa tukizitoa, lakini hivi sasa chanjo zote zipo na zimeshawasili nchini na usambazaji unaendelea. Upungufu huu ulitokana na kwamba dunia nzima tulikumbwa na janga la mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, ambapo kama mnavyofahamu kwamba anga za dunia zilifungwa, kwa hiyo ndege zilikuwa zisafiri. Chanjo zinasafirishwa kwa mnyororo baridi, kwa hiyo zinahitaji usafiri wa anga kuweza kufika nchini kwetu.
Taarifa hii kutoka Wizara ya Afya inakanusha taarifa ambazo awali zilikuwa zimezagaa kwamba kuna uhaba wa chanjo nchini, kwani chanjo zote 9 zinazotolewa nchini zipo na tayari ziko katika mikoa mbalimbali na nyingine zikiendelea kusambazwa. George Vara, Azam News, Dodoma.
Miundombinu iliyoharibiwa kutokana na ongezeko la maji katika ziwa Victoria kando mwa mji wa Bukoba na kufunika maeneo ya biashara bado haijarejea katika hali ya kawaida, huku biashara ya dagaa ikiathirika zaidi. Nicolaus Mark Ngaiza ametembelea maeneo hayo.
Uhaba wa dagaa sio kwamba shughuli za uvuvi zimesimama, bali ni ongezeko la maji katika ziwa Victoria kama unavyoona upande wangu wa kushoto, ambayo hata hivyo kwa nyuma unaona kwamba yamevuka, yameingia upande wa pili ambako ni sehemu ambayo ilikuwa wazi na kavu kabisa kwa shughuli za kibinadamu.
Hizo ndoo nne nije kwa mtu hapa nikaombe au anitoze hela ndio naanika dagaa. Lakini kwa sasa saizi ni changamoto sana.
Yani mpaka watu sasa hivi wengine wamekimbia kwenye vikundi kwa sababu dagaa nyingi zinaoza kwa sababu hamna pa kuanikia.
Kutokana na changamoto hiyo, wachuuzi hao wa dagaa ambao hununua wabichi kwa wavuvi na kujipa jukumu la kuanika, wanalazimika kuuza baadhi wakiwa wabichi, licha ya kwamba faida inapungua.
Tulikuwa tunaanikia pale hapa nani hapa kwenye ziwa, ikajaa maji. Nimetoka hapo tukaenda msikitini, wakasema msikiti umenani, ndege zitaangusha ndege. Yaani mpaka sasa hivi hatuna hata pa kuhangaikia, tupo tu hapa tunarandaranda tu.
Bei ya dagaa sasa hivi tunauza 14, 13, unaona. Lakini kipindi dagaa ilikuwa inakauka vizuri tulikuwa tunauza mpaka 17, 16.
Bembea hiyo awali ilikuwa nchi kavu, lakini kiashiria tosha kwamba kiwango cha maji bado kiko juu katika fukwe za Ziwa Victoria ukanda wa Bukoba. Kutoka hapa Bukoba mjini, Nicolaus Makngaiza, Azam News.
Huko jijini Mwanza nako mambo bado ni tete, licha ya ripoti za mamlaka ya bonde la Ziwa Victoria kuonyesha kuwa kina cha maji kimepungua kwa sentimita 40 kutoka mita 1334 mwezi Mei. Baadhi ya wakazi kwenye maeneo yaliyoathirika hawana chaguo, wanaendelea kuishi kwenye mazingira yaliyo magumu. Innocent Alois amefuatilia maisha ya mwanafunzi wa kidato cha tatu Clinton Hillary na nduguze wawili ili kuona wanaishije ndani ya nyumba yenye maji.
Mtaa wa Ziwa Butimba jijini Mwanza, kati ya maeneo yaliyoathiriwa na ongezeko la kina cha maji katika Ziwa Victoria.
Tunaogopa ni wengi sana wamehama huko kwa sababu ya hayo maji. Maji yalizidi kupanda juu.
Zaidi ya kaya 40 zimeathirika. Wengi walizikimbia nyumba zao, japo wachache wakajiona ngangali. Kiswahili cha vijana eti wanakomana jiji.
Maji yalivyoanza kuingia ilikuwa yanaingia kidogo kidogo kama chemchemu yani. Yanaingia kama chemchemu yakaanza hivyo hivyo. Huko nyuma kwenye hiki chumba cha huko yakatoboa, ndio akaanza kuingia sasa anajaa hivyo hivyo. Tukawa tunapandisha vitu, tunachukua matofali tunanyanyua vitanda tunaviweka juu juu.
Anaitwa Clinton Hillary. Yeye na ndugu zake wawili wanaishi kwenye nyumba hii walioachiwa na baba yao, ambayo baadhi ya kuta zimekwenda na maji.
Wazazi sisi, mzazi wetu mmoja ishafariki, ila baba yupo, yeye amepanga kule juu Amani.
Kwa picha ya nje unaweza kusema wana uafadhali, lakini kwa ndani ni kama wanaishi kwenye kichanja cha miti.
Hivi tunavyoishi tumepanga matofali, tumeweka vitanda kwa juu, meza ya kupikia na makochi na vitu vingine vingine, yani vyote vipo juu juu. Kama hivyo ukibanwa haja lazima utoke hapa uende hapo kwa jirani. Imetulazimu kuishi humu kwa sababu ni hali ngumu ya pesa.
Kwa takribani miezi 8 sasa wanaishi hivi, japo ni maisha yenye mashaka na hofu.
Tunaogopa labda muda mwingine nyumba inaweza ikatudondokea au wadudu wadudu wakali kuingia ndani, lakini tukawa tunaishi hivyo hivyo.
Sasa hivi angalau kwa jinsi maji yanavyoshuka ndo maji jinsi yanavyopungua ndani.
Hata hivyo, kina cha maji kinapungua, japo bodi ya maji ya bonde la Ziwa Victoria inasema bado hatari inawanyemelea wakaidi.
Na kipimo ambacho kimesomwa cha jana kimesoma wastani wa mita 1134.39. Kwa hiyo kuna upungufu, maji yamepungua kwa kama sentimita 40 kutoka kile kipimo kikubwa zaidi ambacho tulikichukua Mei ya mwaka huu.
Aidha, kitendawili kwa waliosalia na waliojiimarisha pembezoni mwa Ziwa Victoria ni kiwango cha mvua cha msimu unaokuja.
Hatujapanga bado kuwekea vigingi eneo la ziwa. Mara nyingi sasa tunawekea vigingi kwenye maeneo ya mabwawa, visima. Ambacho tu tunaweza tukatoa tahadhari ni kwamba pale ambapo mvua zitakuwa zikinyesha, uwezekano wa ziwa kuongezeka ni mkubwa.
Innocent Alois, Azam News Mwanza.
Kwa siku mbili hivi kumekuwa na mvua nyepesi nyepesi maeneo tofauti hapa Dar es Salaam, pengine na maeneo ya mikoani, lakini hali ya hewa kwa ujumla wake iko namna gani? Yuko tayari hapa Halima Shebuge.
Karibu kwenye taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na tukianza kuangalia hali tunatarajia katika maeneo mbalimbali kwa nyakati hizi za usiku, tunaona kwamba hali ya ukavu inatarajiwa katika maeneo mengi kwa usiku huu. Vile vile kunatarajiwa kuwa na hali ya ubaridi hususan katika mikoa ya nyanda za juu kusini magharibi pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki, huku viwango vya chini vya joto vinatarajiwa kuporomoka zaidi ukilinganisha na maeneo mengine. Upepo wa bahari ya Hindi unatarajiwa kuvuma kwa kasi unaofikia kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kusini mashariki na kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa Kwa pwani ya kaskazini ukitokea kusini na kufanya hali ya bahari kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi, hivyo basi bahari inatarajiwa kuwa na hali shwari. Na hapo kesho katika mikoa ya pwani ya kaskazini hali ya mvua nyepesi inatarajiwa katika maeneo machache, lakini vipindi virefu vya jua pia vinatarajiwa, huku kiwango cha juu zaidi cha joto kufikia hadi nyuzi joto 31 katika jiji la Dar es Salaam. Na hali ya mvua nyepesi pia katika maeneo machache inatarajiwa katika mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki, lakini huku kunatarajiwa pia kuwa katika maeneo machache na vipindi vya jua pia vinatarajiwa. Kiwango cha juu zaidi cha joto kufikia nyuzi joto 28 katika mkoa wa Kilimanjaro. Katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria hapo kesho, ngurumo, mawingu zinatarajiwa kutawala katika maeneo mengi, lakini mvua pia inatarajiwa katika mikoa ya Kagera pamoja na Mwanza, lakini vipindi vya jua pia vinatarajiwa katika maeneo haya, na mkoa wa Shinyanga unatarajiwa kuwa na hali ya ukavu. Magharibi mwa nchi kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu hapo kesho, huku kukiwa na mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua, na mkoa wa Tabora kuongoza kuwa na kiwango cha juu zaidi cha joto kinachofikia nyuzi joto 32 na kufanya mkoa huu kuwa na hali ya joto zaidi ukifuatiwa na mkoa wa Kigoma. Katikati mwa nchi, katika mikoa ya Singida pamoja na Dodoma hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu kukiwa na mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua, hali inayotarajiwa pia katika mkoa wa Morogoro, na kiwango cha juu zaidi cha joto katika maeneo haya kufikia nyuzi joto 30 katika mkoa wa Morogoro. Mikoa ya nyanda za juu kusini magharibi hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu zaidi cha joto kufikia nyuzi joto 28 katika mkoa wa Ruvuma, huku hali ya ukavu pia inatarajiwa katika mikoa ya pwani ya kusini, Lindi pamoja na Mtwara. Lakini kunatarajiwa kuwa na vipindi virefu vya jua pamoja na mawingu kiasi, kiwango cha juu kufikia nyuzi joto 30, kiwango cha juu cha joto, na kufanya pia kuwa na hali ya ujoto pia katika maeneo haya. Asante kwa kufuatilia utabiri wa hali ya hewa usiku huu. Mimi ni Halima Shebuge.
Karibu, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA umeainisha kuwa mpaka sasa watoto zaidi ya milioni 5 wenye umri wa chini ya miaka 5 wamesajiliwa na kupatiwa vyeti vya kuzaliwa katika mikoa 18 kupitia mpango maalum wa kusajili watoto ulioanza mwaka 2013 na kufanya kiwango cha usajili kufikia asilimia 49 kutoka asilimia 13. Afisa mtendaji mkuu wa RITA Amy Hudson amesema changamoto kubwa katika mpango huo ni kukubalika kwa cheti hicho kutokana na mfumo ambao unatumika, lakini cheti hicho ni sahihi na kinatumika sehemu yoyote.
Watu walizoea vyeti vya kuzaliwa vinakuwa printed na typewriter au kompyuta. Kwa hiyo hivi vyeti vimetengenezwa vina maeneo ambayo yamejazwa kwa kuchapwa, lakini kuna maeneo ambayo yanajazwa kwa mkono. Kuna taarifa ambazo zinajazwa kwa mkono. Kwa hiyo walikuwa naona kama hivi vyeti sio, ni fake, lakini kumbe sio vyeti fake. Kwa hiyo katika hilo kulikuwa na changamoto na baadhi ya taasisi za serikali. Mtakumbuka hata nilipokuwa nahitimisha nimesisitiza kwamba hivi vyeti vikubaliwe, vitumike kama vyeti vingine ambavyo vinachapwa kwa typewriter au kwa kompyuta.
Na mikoa unakuta walikuwa na usajili kama 5% kulingana na ile sensa ambayo tumetoka kuisema, wengine 8. Kwa mfano kama ukiangalia kwa Kilimanjaro walikuwa na 25%. Kwa hiyo obviously ule tuliweka baadaye kwamba tuanze kwanza na hii yenye asilimia ndogo kuelekea kwenye hizi asilimia kubwa.
Mkuu wa mkoa wa Pwani Everest Ndikilo ametoa mwezi mmoja kwa mkuu wa wilaya ya Kibiti kuwafuatilia watendaji wake katika kata na tarafa ili kuondoa migogoro kati ya wakulima na wafugaji inayosababishwa na watendaji kutotimiza majukumu yao. Amesema haya katika mkutano wa hadhara uliowahusisha wananchi wa Bungu katika halmashauri ya Kibiti, ambako baadhi ya wananchi wamelalamikia watendaji kutowapa ushirikiano katika kutatua kero zao.
Kijiji nimepata ushindi, baraza la kata nimepata ushindi, akakata rufaa akanipeleka baraza la Utete nimepata ushindi, baraza la Ukulanga nikapata ushindi, akakata rufaa.
Tena akanipeleka wilayani Utete, nimepata ushindi. Makaratasi hayo.
Tutawafukuza kazi. Ninawapa mwezi mmoja tathmini na mkuu wa wilaya, fuatilia nyendo za watendaji wako ndani ya kata, ndani ya tarafa. Inakuwaje mwananchi kama huyu, mama huyu anahangaika, amelishiwa mazao yake 250,000, wewe umeshindwa kusimama kidete ili huyu mwananchi alipwe haki yake, unashindwa nini? Na wewe ni mtendaji, una nguvu zote. Hapana. Na hii dhana kwamba eti wafugaji wamewaweka mfukoni na wakulima wanajua kabisa kwamba wameweka mfukoni, maana yake ni kwamba ninyi mmeshindwa kuwatumikia wananchi. Alafu na mkurugenzi, usicheke na watendaji wa namna hii. Usicheke na watendaji wa namna hii ukamsubiri mpaka mkuu wa wilaya ama mkuu wa mkoa aje akufundishe kazi namna ya kuwafuta kazi.
Evarist Ndikilo, mkuu wa mkoa wa Pwani. Na sasa hebu tuangazie kwingineko nchini.
Mahakama ya wilaya Serengeti mkoani Mara imewahukumu watu 10 kwenda jela miaka 182 kwa pamoja baada ya kukutwa na hatia kwenye makosa matatu yaliyokuwa yakiwakabili kila mmoja baada ya kuingia na kufanya ujangili katika hifadhi ya taifa Serengeti na mapori ya akiba. Kesi hiyo imesikilizwa na mahakimu wawili, Judith Semkiwa na Adelina Meikasi, na kuwakuta watu hao na makosa matatu ikiwa ni pamoja na kuingia katika hifadhi kinyume cha sheria, kukutwa na silaha hifadhini pamoja na kukutwa na nyara za serikali. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene amesema serikali haitosita kuwafutia uraia raia wapya na kuwarejesha nchini mwao endapo watabainika kujihusisha na harakati za siasa na hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 28. Simbachawene alikuwa akizungumza na wakazi wa Ulyankulu katika kambi iliyokuwa ya wakimbizi ambao sasa ni raia wapya. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema tayari imeshalipa asilimia 46 ya fedha za ujenzi wa jengo la tatu la abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, Zanzibar. Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar, Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa amesema dola milioni 28 kati ya dola milioni 58 zimeshalipwa, ambapo mradi huo uliofikia asilimia 85 ya ujenzi wake ukitarajiwa kukabidhiwa serikalini mwishoni mwa mwezi wa Septemba mwaka huu. Na waziri wa biashara na viwanda Zanzibar, Balozi Amina Salum Ali amewataka wajasiriamali wanawake kufanya biashara mtandao ili kujitangaza zaidi na kupata masoko ya uhakika. Kauli hiyo ameitoa wakati akizindua mkutano wa jumuiya ya wafanyabiashara wanawake visiwani Zanzibar. Amesema biashara mtandao ni kipaumbele kwa wakati huu katika kuleta maendeleo ya biashara.
Na sasa na wakati sasa wa kuangazia yaliyojiri mitandaoni na Moses Mohamed yuko tayari kutujuza.
Asante sana Fatma Almasi Nyangasa. Unafikiri kuna jingine? Ni kilichotokea Dodoma ndicho ambacho hii leo kimepamba sana kurasa nyingi za mitandao ya kijamii, huku watu wakitoa maoni tofauti. Hebu tuyatazame yale ambayo mmetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook. Nikianza naye Ali Mohamed anasema ukiwa msafi na ulifuata maadili huna haja ya kuwa na presha. Wapo wajumbe waliowapitisha wagombea kwa matakwa yao binafsi na wapo wajumbe waliopitisha wagombea kwa kulipwa. Meshak Alex anasema upinzani wakiweka mtu makini wanachukua jimbo hilo mapema tu. Ni jimbo gani hilo? Hapana, mimi binafsi silifahamu ni jimbo gani. Huyo ni mchangiaji Meshak Alex ndiye amesema hivyo. Maelezo News wenyewe wana taarifa kwamba TBS wakati watu wanachecharika na masuala ya uchaguzi, wenyewe wanaendelea na shughuli za kuchoma vipodozi pamoja na vyakula ambavyo vimekwisha muda wake. Zoezi hilo limefanyika kule jijini Dodoma na Maelezo TV, Maelezo News walikuwa na taarifa hiyo siku ya leo. Nikwambie kwamba kwa yeyote ambaye amepitwa na nani ambaye amechukua nafasi ya kugombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, basi ukitembelea ukurasa rasmi kabisa wa UFM Radio Kumewekwa majina ya kila mgombea kwa kila jimbo nchi nzima kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Taarifa hizo sio za kuziacha, ni ukurasa wa Instagram pamoja na Twitter wa UFM ndiko kuna kupatikana taarifa hizo. Na tumalizie na kule nchini Marekani ambapo jaji wa Mahakama Kuu ya Marekani amemkatalia Rais Donald Trump pingamizi lake la kupinga waendesha mashtaka kutoka jimbo la New York kuchunguza taarifa zake za fedha ikiwemo ritani zake za kodi. Itakuwaje uchaguzi wa Marekani mwaka huu? Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kutoka mitandaoni, hivyo ndivyo ambavyo nimekamilisha usiku wa leo. Fatma Almas Nyangasa naye Barwan Muhuza bado wako na wewe.
Ni Moses Mohamed huyu na maoni mitandaoni. Inaweza kuliwa mbichi, ikakaangwa ama hata kupikwa. Hiyo ni karanga. Punje inayopendwa na watu na iliyoleta ajira kwa vijana na wanawake hasa maeneo ya mijini. Uandaji wake unahitaji ubunifu ili kuwa na ladha na mvuto machoni. George Mbara ametembelea maskani ya vijana 15 jijini Dodoma ambao wamebuni mbinu ya kukaanga karanga.
Jiji la Dodoma ni miongoni mwa maeneo yenye karanga nyingi zinazouzwa mitaani, lakini chanzo chake ni kundi la vijana 15 wanaopatikana eneo walilobatiza kwa jina la makao makuu ya karanga. Teknolojia wanayoitumia kukaanga karanga hizi wameibuni wenyewe na si kama wengi walivyozoea karanga kukaangwa zikichanganywa na michanga, kwani hapa kinachotumika ni majiko maalum.
Hii hapa ni tofauti aisee. Kwa sababu zile zenye za mchanga zile. Da. Yaani kwanza yani uko unakula mchanga mchanga mwingi ni kwa sababu mwenyewe kukaanga ni kutumia mchanga. Yaani hizi hapa ni tofauti yani kweli. Yaani ziko tofauti kabisa kwa sababu hizi hapa zinakuwa ni hazina mchanga. Umeona?
Hapa kazi ni kazi, watu wakisaka ugali wao, ambapo zaidi ya kilo 50 za karanga zinakaangwa kila siku na kisha zinauzwa kwa wateja wakiwemo wachuuzi.
Hii kubwa hii, hii hapa hii. Hii hapa hii ni shilingi 500 kwa rejareja, lakini bei ya jumla 400. Hii hapa hii. Hizi hapa 200 kwa bei ya jumla 170.
Maneno ya Waswahili yanasadifu hapa kwamba chema chajiuza na kibaya chajitembeza, kwani licha eneo hili kuwa kama pagale, lakini wateja wanafika.
Wanazipika kiusafi na wanaziandaa vizuri. Tokea tuanze kuzinunua au kuzitumia tujue kukuta mchanga, kitu chochote kibaya.
Huduma zao ni nzuri kwa sababu hata vile namna wanavyokaanga hizo karanga ni tofauti na wao wengine wanaokaanga huko mitaani wapi.
Mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Hili linadhihirishwa kwa kumsikiliza Festo Jumaa aliyeamua kukimbia kutoka wilayani Chemba na sasa anaendesha maisha yake kupitia shughuli hii.
Yaani hapa hivi nikipata tu hela kidogo inanisaidia na mimi napata riziki yangu hapa hivi. Kwa hiyo inanisaidia sana hii kazi. Kwa nikipata hela kidogo na mimi nawatumia nyumbani. Familia inaendelea kuishi.
Shughuli hii imewafanya vijana hawa waipe kisogo tabia kushinda vijiweni na kulalamikia ukosefu wa ajira na kuwataka vijana kuwa wabunifu.
Tunawashauri vijana wenzetu, fursa zipo nyingi sana za kujiajiri au kuajiriwa, na wewe sio unaanza tu, unaanzaga mdogo mdogo. Kwa hiyo tunawashauri vijana wenzetu watafute kazi, waache mambo ya kiuni.
Wahenga walinena juhudi hazimtupi mtu, kwani uongozi wa jiji la Dodoma kwa sasa unafungua milango kwa vijana hawa iwapo wanahitaji msaada wowote.
Kundi kama hili mimi naliona ni chanya kwetu kwa sababu tayari wanatoa fursa ya kibiashara na kutoa huduma kwa jamii kubwa, na pia ni wanachangamkia fursa kama hivi. Ni wao basi kuweza kujiunga katika vikundi ambavyo vimeelekezwa kisheria ili wapate kupata ile mikopo ya halmashauri ya masharti nafuu waweze kuendeleza biashara zao na kuzikuza.
Hapa napiga zangu karanga nikishushia na maji yangu ya uhai, siku inakuwa imeisha. George Mbara, Azam News, Dodoma.
George Mbara anagongea kidogo kidogo.
Anapiga karanga, ashushia na maji ya uhai, siku imeisha.
Na karanga zina majina mengi, ujugu kule Kagera wanasema vinyobwa. Ndio hivyo tena, mambo yanakwenda namna hiyo. Sisi tunakushukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote ule. Ndio tumekamilisha taarifa yetu ya habari. Tukupatie muktasari kabla ya kuondoka hapa. Mbivu na mbichi wagombea ubunge CCM hadharani, baadhi ya wakongwe wainguliwa na sura mpya zaingia.
Wanaruhusiwa kugombea, isipokuwa hawatakiwi kugombea wakiwa watumishi.
TUCTA yasema ruksa watumishi wa umma kutia nia, lakini wazingatie waraka wa kazi.
Usipokee mtu yeyote kutoka Msumbiji mgeni, hata kama ndugu yako, bila kumtolea taarifa kwenye maeneo husika.
Wilaya ya Tandahimba mkoa Mtwara yatoa mwongozo kwa wageni kutoka Msumbiji.
Na nchi wanachama wa ECOWAS kufunga mipaka na nchi ya Mali baada ya mapinduzi.
Na ni tukujulishe tu kwamba punde tu tutakapomaliza taarifa yetu ya habari, tutakapoondoka hapa, tutakuletea marejeo ama marudio ya kipindi maalum cha jinsi ambavyo mchakato wa kikao cha halmashauri kuu ya CCM hivi leo pale Dodoma walivyoweza kuketi na kuchambua na kupitisha majina ya wagombea wote wa ubunge wa ngazi mbalimbali hapa nchini. Na kitakuja kipindi hicho. Mimi ni Baron Mahuza,
Mimi ni Fatma Almas Nyangasa, na kwa upande wa lugha ya alama
Claudia mwenzetu tulikuwa naye kule, Claudia Mwakatobe. Asante na kwaheri.